Kinachowashangaza watu wengi ni kwamba klabu ya Chelsea imeendelea kufanya usajili kwa kiasi kikubwa sana na imeendelea kusajili wachezaji wengi katika kipindi hiki kiasi cha kwamba wanahofia inawezekana Chelsea wanavunja ile kanuni ya financial fair play na kanuni ya PSR ya ligi kuu soka nchini Uingereza. Lakini ukweli ni kwamba klabu ya Chelsea mpaka sasa bado ipo katika mstari sahihi wa PSR pamoja na financial fair play. Kwa upande wa kanuni ya PSR katika ligi kuu soka nchini Uingereza, tayari Chelsea imeshapigwa faini, lakini ukumbuke dau ambalo klabu ya Chelsea imeliingiza mara baada ya kuwa bingwa wa kombe la dunia kwa vilabu ni miongoni mwa mapato makubwa ambayo yatahesabiwa pia katika sehemu ya mapato ya klabu ya Chelsea na yanawapa nguvu kuendelea kutanua mbawa zao kwenye soko la usajili. Kwa pamoja na faini ambayo walipigwa, klabu ya Chelsea mpaka sasa wana faida kubwa, ambapo PSR inakupa nafasi ya kugawa fedha na nieleweke hapa sawa sawa. PSR inakupa nafasi ya kuigawa fedha ya usajili kidogo kidogo katika kipindi cha mkataba wa miaka 5. Kama mchezaji atasajiliwa kwa euro milioni 100 au kwa euro milioni 90, itagawiwa fedha yake katika mkataba wa miaka yake 5, na kila mwaka matumizi ya ile fedha yatakuwa yanahesabika katika sehemu ya matumizi pamoja na mapato ya klabu.